Mtizame mwenzio usoni. Hapa tumekusanyika kwa sababu moja. Tumeweza kukusanyika hapa kwa sababu taifa letu lina amani na utulivu. Uongo kweli? Pangekuwa na vurugu tungekuwa hapa? Tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu wa kulinda amani na utulivu ndani ya Iramba hii na ndani ya taifa letu. Na ninapoangalia watu wa Iramba, ninaiona hofu ya Mungu ndani yenu. Ninapowatizama hapa, ninaiona dhamira njema ya kuipenda nchi yenu. Ninapoangalia watu wa Iramba, hampo tayari kuona nchi yenu ikigawanyika. Lakini ninapowatizama watu wa Iramba hapa, hampo tayari mgawanywe kwa misingi ya ukabila, misingi ya udini au ukanda, hampo tayari katika hilo. Ninapoangalia watu wa hapa Iramba, ninaona ni watu ambao mnapenda muunganishwe na Utanzania wetu. Wangapi tunakubaliana kulinda amani na umoja wa taifa letu? Punga mkono juu namna hii. CCM oye! CCM oye! Dr. Samia hoye! Iramba hoye! Twendeni tukalinde misingi ya kitaifa, umoja, upendo, mshikamano na kudumisha utulivu ndani ya eneo letu hili. Tusikubali hata muda mmoja, tusikubali hata sekunde moja watu wakatuharibia nchi yetu ambayo ni nchi nzuri sana. Wazee wetu wameitunza, leo sisi vijana tuendeleze matunzo ambayo yalitunzwa na wazee wetu. Hilo lazima niwasisitize, na nitawasisitiza kwa upendo. Na niwaambie jambo lingine, chama pekee ambacho kimebeba ajenda za maendeleo ya nchi yetu, hakuna chama kingine tofauti na Chama cha Mapinduzi. Chama kiongozi ambacho kinajua Watanzania wanahitaji nini ni Chama cha Mapinduzi. Chama ambacho kimeleta maendeleo ndani ya Iramba hii, hakuna chama kingine, ni Chama cha Mapinduzi, na nyinyi ni mashahidi hapa. Leo ukiongelea shule, serikali ya CCM imejenga shule. Ukiongelea barabara, serikali ya CCM imejenga barabara. Ukiongelea zahanati na hospitali, hospitali zote serikali ya Chama cha Mapinduzi imezijenga. Leo ukiongelea kilimo, uwezeshaji wa pembejeo na mbolea, ruzuku imeletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Huwezi kuwatenganisha Watanzania na Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Maisha tulionayo leo, maendeleo tulionayo leo na haya yanayokuja ni kwa sababu tunacho chama makini, chama kiongozi, chama ambacho kimejitoa sadaka kuwahudumia Watanzania. Na ni CCM peke yake ndiyo mtaisikia ikihubiri amani ya taifa letu, sio chama kingine. Niwaombe, kama ndani ya familia zetu, hata nyinyi mna familia zenu na wengine tuna watoto na tumeoa, maendeleo ndani ya familia zetu huwa yanaenda kwa hatua ndogo ndogo. Uongo kweli? Leo unanunua kiwanja, baada ya muda unajenga nyumba, baada ya muda unanunua furniture, baada ya muda unapata watoto, baada ya muda unawapeleka shule, baada ya muda unasema ununue shamba uanze kulima. Je, haya mambo yanafanyika kwa siku moja? Na wengine mnasema nyumba yetu tumeijenga, hatujaweka madirisha, mke wangu tuhamie hivyo hivyo, madirisha tutaweka tukiwa wapi? Ndani. Maana yake maendeleo ni mchakato wa taratibu kufikia pale tunapopataka. Kama ndani ya nyumba zetu